Inapomwingia mtu kuna namna mbili. Kuna roho ambayo iko nje ya mtu inafanya kazi kupitia mtu mwingine.
Ndio.
Kuna roho inayokuingia wewe inakulazimisha kufanya kitu usichokitaka.
Okay.
Kwa hiyo roho inaweza kuingia wewe ukavua nguo ukahisi ni wewe umevua, lakini ni spirit uko possessed by demon. Kwa hiyo demon anakufanya kufanya kitu kile ambacho hukitaki.
Okay.
Lakini pia mtu anaweza kaingia usiku. Sisi mara nyingi tumeona mchawi anakuambia nilikuwa naruka na ungo, amedondoka. Hizo ni vitu watu wengi wanahisi ni nadharia, lakini ni uhalisia wa mambo.
Ni uhalisia wa mambo.
Ni uhalisia wa mambo ambayo yanawatokea watu wengi duniani.
Okay.
Miaka michache iliyopita hapa Dar es Salaam tulikuwa tuna sehemu moja tunasema Popobawa, Popobawa, Popobawa.
Yes. Alitrendi sana Popobawa.
Alitrendi sana Popobawa. Sasa Popobawa alikuwa anamuingiaje mtu?
Eh.
Sababu kumbuka Popobawa tayari ile ni spirit.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana ni mtu amevaa spirit. Kwa hiyo anapoingia pale ni kama spirit, kwa sababu umefunga milango, mwili haupiti, inapita spirit. Ikishaingia ndani inavaa mwili wake na anafanya mapenzi na wewe. Kwa ulimwengu wa roho watu wengi wametumikishwa kwenye ngono. Ndio maana huyo mtu anayekuambia kwamba mimi niliwaza, mimi nilikuwa vile, muulize swali moja, kama ameoa au ameolewa, mahusiano yake ya ndoa yakoje?
Yes. Wanasayansi ndio wanatuambia hivyo. Wanasema ndoto hutengenezwa na msongo mwingi wa mawazo, hasa kufikiri kutwa nzima na mambo kadha wa kadha ambayo tunayaishi, ndio yanapelekea kuota ndoto nyingi usiku. Kama ulifikiri mabaya, basi utayaota hayo hayo. Kama ulifikiri mambo mazuri, utayaota pia mazuri.
Na wanasayansi walishindwa kutuambia kwa nini niote kile ambacho sijakiwaza.
Okay.
Yeah. Unajua duniani hapa mtu pekee anaweza kugundua shida ni ya kisayansi au shida ni ya kawaida ya kimwili au shida ni ya kiroho ni mtu wa roho.
Ndio. Yeah. Hallelujah.
Mtu wa mwilini, awe dokta, awe mwanasayansi, awe mtu yoyote na teknolojia yoyote, hawezi kuconfirm hii shida ni ya kiroho, ni ya kimwili au ni ya kisayansi.
Hawezi. Yes. Okay.
Ndio maana kuna mambo mengi madaktari wameshindwa.
Yes.
Akija mchungaji, namaliza.
Bado niko na Pastor Nyahende hapa, tunaendelea kutoana jasho kweli kweli kwenye somo zito ambalo tumekuandalia kwenye kipindi pendwa cha Ifahamu Biblia. Ijue vizuri mno Biblia ina raha yake. Ndio maana nauliza maswali ambayo mtaani watu huwa tunaaminisishana hivyo. Lakini yeye mtumishi wa Mungu anatujibu namna ambavyo Mungu amemfunulia na namna ambavyo inastahili kuwa na inastahili kujibiwa. Ndio maana mambo yanakuwa mengi, lakini kupitia mtumishi wa Mungu kila kitu kinawezekana. Mtumishi wa Mungu, mambo yamekuwa mengi kweli kweli, na tuna maswali mengi juu ya ndoto. Nimekugusia tu kwa namna moja ama nyingine, ni kwa namna gani ambavyo tunazifikiria ndoto kama ni sehemu ya vitu ambavyo tunaviwaza, lakini ukatuambia kwamba ziko roho ndio zinapelekea pia mambo hayo, na hasa kwenye vitu ambavyo visivyofaa vinatokea kwenye hizo ndoto kama kufanya mapenzi na kadhalika. Mimi nataka nifahamu kwa niaba ya watu ambao wanatufuatilia nyakati hizi, kuota ndoto mbaya tafsiri yake wewe ni mdhambi.
Kuota ndoto mbaya.
Ina mahusiano gani na kutenda dhambi? Yaani kwa maana ya kwamba huko kwenye dhambi na ndio maana unaota vitu visivyofaa, sababu watu nilishawahi kusikia wakiwa wanazungumza na hasa wakiwaasa watu wasiomjua Mungu ya kwamba ukiokoka vizuri ukamjua Mungu na ukakiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hautakuja kuota hizo ndoto. Ndio maana nauliza, kuna uhusiano gani kati ya ndoto na wokovu?
Niliongea kipindi kilichopita nikasema mtu aliyetembea na Mungu kwa ukamilifu wake hawezi kuota ndoto mbaya.
Amen.
Mtu aliyetembea na Mungu kwa ukamilifu wake anaota ndoto ya taarifa ya mambo yajayo.
Yes. Amen.
Hawezi akaota anakimbizwa ametumbukia kwenye shimo. Hawezi akaota anafanya mapenzi. Yaani vile vitu ambavyo kwa Mungu ni uovu, mtu aliye na Mungu hawezi kuota hivyo vitu.
Ndio. Hawezi kuota.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu jibu ni moja tu. Nilikwambia mimi na wewe ni roho na Mungu ni roho na tunawasiliana na Mungu katika roho.
Ndio. Ndio.
Na nikakwambia Mungu akasema kupitia Yoeli kwamba nyakati za mwisho nitamimina roho yangu ili wazee waote ndoto na vijana waone maono. Kwa hiyo ndoto chanzo chake kikubwa ni kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Kwa hiyo sasa kama chanzo chake kikubwa ni kutoka kwa Mungu, unapata taarifa kutoka kwa Mungu. Ndio maana Petro naye alikuwa anawaambia watu wale baada ya siku ya Pentecost, ile Matendo ya Mitume sura ya 2, haya mambo yaliyotokea msiyashangae.
Yeah. Ndio.
Nabii Yoeli alishatabiri kwamba tutaota ndoto, tutafanya hichi.
Amen.
Ndio maana Paulo Anasema nimeota katika ndoto mtu ananiita niende Makedonia nikahubiri Injili. Sio nimeona katika ndoto nakimbizwa na mbwa nimetumbukia kwenye shimo. Sio nimeona katika ndoto nafanya mapenzi. Kama mtu alikuwa connected katika roho, kwa sababu ndoto ni kitu cha roho, sio cha mwilini.
Cha rohoni, yes.
Kwa mtu alikuwa connected na Mungu moja kwa moja, maana yake anapata taarifa bora kutoka kwa Mungu. Mtu ambaye anayumba yumba, si baridi si moto, lazima atapata taarifa kutoka kwa adui. Isipokuwa Mungu anaweza akampa taarifa mtu yoyote.
Okay.
Kwa Mungu anaweza akaongea na mtakatifu na mwenye dhambi kama anamhitaji.
Na mwenye dhambi.
Lakini Mungu anapoongea na mwenye dhambi kama anamhitaji, hawezi kumpa taarifa ya dhambi. Mungu hawezi kuonyesha unazini. Mungu hawezi kuonyesha unafanya. Mungu anakuambia, Mungu anaweza atakupa suluhisho ya changamoto ulionayo.
Ni ndoto, hakika ni somo zuri siku hii ya leo, lakini tunaendelea kukwambia kwamba bado Mungu anakuhitaji. Kuna nyakati unapitia, ziko ndoto mbaya ambazo unaziota. Kwa mujibu wa mtumishi wa Mungu, kwa mujibu wa mchungaji, anatuambia kwamba huo si mpango wa Mungu wewe kuota ndoto ukiwa unafanya mapenzi, wala si mpango wa Mungu kuota ndoto ukiwa unaingia kwenye shimo, na wala si mpango wa Mungu kuota unaendelea kuwa maskini.
Na nikwambie kitu kimoja, si tu kwamba sio mpango wa Mungu.
Ndio.
Yaani kama mtu unaota ndoto za aina hiyo, unakimbizwa, unatumbukia kwenye shimo, unafanya mapenzi, unapaa, sijui unafanya nini.
Unapaa na ile ndoto ya kuota ukiwa umepaa angani, unapigana na watu juu ya anga.
Yaani tafsiri yake ni kwamba wewe roho yako iko kifungoni, unahitaji msaada wa kiroho.
Hallelujah.
Very simple. Yaani kama una shida hiyo, na tunapoongea hapa una tatizo hilo, unaota unakimbizwa, unaota unazini, unaota unafanya nini, unahitaji kututafuta haraka tukusaidie.
Ndio. Ndio. Mungu ana mpango na wewe, tena wa haraka mno.
Mungu ana mpango tena wa haraka, very urgent.
Mtumishi wa Mungu, tutaendelea.
Na
Mada hii ni ndefu kweli kweli, na nafikiri hii ni session namba 1.
amen.
Kwenye ndoto tutakuwa pia na session namba 2. Tumeeleza juu ya ndoto mbaya. Kwenye session namba 2 tutakuja kueleza ni kwa namna gani sasa mwanadamu unaweza kupata ndoto ambayo inatoka kwa Mungu.
Kwa Mungu. Amin.
Kwa hiyo watu wetu wakae mkao wa kula, lakini hatuwezi kuwaacha hivi hivi. Ni lazima tuwakumbushe nambari ya simu yako mtumishi wa Mungu, lakini na mahali ambapo Mungu amekupa kibali cha kuwahudumia wao.
Amina, amina. Kama nilivyosema hapo awali, mimi Pastor.Bright Nyahende ninapatikana Majoe, barabara ya kwenda Viwege. Ukipanda gari yako mara popote ulipo Dar es Salaam, shuka Gongo la Mboto au njoo mpaka Gongo la Mboto kama unasafiri kwa private. Ukifika pale uliza njia ya kwenda Viwege, au hata usipouliza njoo mpaka Pugu Sekondari. Kabla ya fence ya Pugu Sekondari ingia kushoto, teremka moja kwa moja utafika sehemu inaitwa Matofali. Ukifika Matofali utaona bango kubwa na kanisa linaonekana liko jirani tu kutoka barabara kuu. Na namba yangu ya simu ni 0716 12 94 94. 0716 12 94 94.
0716 12 94 94.
Hapo utakuwa.
Hakika hivyo ndivyo mtumishi wa Mungu Pastor Nyahende anapatikana kupitia nambari ya simu hiyo ambayo tumekwisha kuitaja. Jina langu naitwa Nicholas John, ndio nahodha ambaye tulikuwa sote hapa kwenye kipindi kizuri cha Ijue Biblia, na umepata kusikia mengi ambayo tunajiuliza na tunayafahamu kwa akili zetu binafsi, lakini Pastor Nyahende amekwenda kutujuza vile ambavyo inatakiwa tujue na tuelewe Mungu ana mpango gani juu ya mambo kadha wa kadha. Tutakwenda kuendelea hapa tulikoishia kwenye session namba 2. Tafadhali usithubutu kutuacha na twende sote kwenye hatua ama kwenye kipindi kinachofuata. Mpaka wakati mwingine, inatosha kusema tuwe sote kwa heri.